Ladies and gentlemen, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories. Naitwa Mr. Mamen. Shout out to ambao wanazidi kusubscribe, kulike na comment. Ndio hivyo hivyo ambavyo nazidi kudondoshia exclusive. Tuko kwenye birthday party ya Tin White. Ya kutana dada yangu hapa, tupige naye story mbili tatu kuhusiana na masuala yanaendelea na kazi zake kwa ujumla. Dadangu wa mwene, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu.
Naona umekuja kusherehekea.
Hey, niko kwenye sherehe ya ndugu yangu, familia yangu, anaitwa Tin White, Baba P Pilika.
Kabisa. Una baya naye Tin White?
Sina bahatini, unajua kuna wengine wamemjua Tini sasa hivi. Tini wamemjua Tini baada ya ile jini maelfu, lakini mimi Tini namjua miaka hiyo. Yani amazing.
Nimeshangaa hujamtaja wa nyumbani mpaka sasa hivi.
Nani? Konde.
Sasa.
Hey! Konde haimbi hizi singeli. Konde mnyama. Konde Boy mnyama, yani yule mwanangu Konde Boy, afu sisi wa Makonde tunajua tunanongwa. Unajua sisi wa Makonde tunanongwa.
Okay.
Ukiongelea kuhusu mambo ya mademu, mimi siku moja Konde alivyo mnajua, wa Makonde si tunanongwa.
Du.
Tunanongwa, si wa Makonde si tunajuana. Alafu katika maisha watu wakae wajue, wa Makonde kwa wa Makonde hawaishi nyumba moja, hawakomplei sehemu moja. Wa Makonde kwa wa Makonde, yani tunajuana tabia zetu, si umenielewa? Wa Makonde tunajuana tabia zetu. Lakini ukiongelea kwamba Makonde akiishi na mtu mwingine maisha yanaenda hivyo. Sema dada yetu Zamaradi. Zamaradi Mtetema yuko na kaka mkubwa, lakini kaka mkubwa sio Makonde na Zamaradi sio Makonde, watu wa Kigoma, lakini sio wanavyo survive, wanaishi maisha yanaenda.
Yeah. Sawa sawa.
Oya bwanangu, pamba yangu nani unajua? Pamba yangu nani?
Nani?
Sepenga. Yani Sepenga na Whozu ndio mimi
Ndo watu wako.
nawapa maua yangu.
Sawa sawa. Sasa hapo kwa Harmonize hapo, jana watu wametoka kushare kupitia Insta story kwamba ile ya I'm Single Again ni the best song kwa Tanzania. Yaani haijatokea ngoma kali ile kama ile, kwa sababu ni ya Kiingereza, yani hata show za mikoani. Nimeona ile show ya Mtwara ile watu wanapiga Kiingereza, maybe this love not for me.
Sisi wa Makonde tukilewa ndio tunaongea Kiingereza. Unajua ile Harmonize ile nyimbo aliyoimba alikuwa tayari ana vibe kichwani. Sisi wa Makonde tukilewa ndio tunaongea Kiingereza. Tukiwa kuna maisha ya kawaida tuwezi kuongea Kiingereza. Harmonize mimi namjua. Kuna mtu mmoja wa Arusha, si wa wapi, alimwambia Harmonize, sitaki kwenye nyimbo zako usimuimbe Kajala, unatafuta kiki. Lakini sisi Lil kapo ya Harmonize na Kajala mimi nilikuwa nime appreciate sana.
Irudiwe ile.
Yaani ile kapo mimi na appreciate usiku na mchana kuliko kapo zote. Harmonize yuko na nani, si na nani, lakini mimi Harmonize na Kajala ni kapo ambayo nazi appreciate kuliko kapo zote. Yeah.
Natamani muda wote jirudie.
Natamani irudiwe. Harmonize, tengeneza bango Mtwara mjini na Nachingwea kuhusu wifi yetu wa dunia. Watu wengi wanachomekea chomekea mambo. Kaka, don't worry. Achana na hizo habari za waki. Si tuko, si umenielewa bro?
Nafikiri amekupata.
Hiyo ndio wifi yetu wa dunia. Atatokea wifi mwingine tutamwita wifi. Hiyo ndio ulimpenda. Mimi nimempenda Kajala.
Harmonize anasema nyimbo yake ya I'm Single Again isifananishwe na Shoe ya Diamond.
I'm single again. Bonge la nyimbo. Kuhusu kufananisha na mtu, kaka mkubwa mwenye anajua viwango vyake alivyoimba na pretend zake, hii kaka mkubwa mwenyewe ndo anajua. Mimi si compare nani na nani.
Yeah, sure.
Kaka mkubwa yeye na mabifu yake na watu wake anajua mwenyewe. Oya bro, wewe na watu wako ndo mnajua nyinyi wenyewe mambo yenu. Sisi kama madada hatuelewi hivyo vitu. Sisi wadada tuna appreciate kazi zenu, mnafanya vizuri.
Sahihi.
Oya Konde, unaitwa Konde Gang.
Konde Boy Harmonize.
Konde Girl Jeshi.
Jeshi.
Konde Girl Jeshi. Mi sio mnafiki. Miso kuna watu masnicho, si Harmonize nani? Oya bro, na ku appreciate tangia huko Wasafi, na ku appreciate bro, siye kuongea kwenye media yote, siye kuongea.
Yeah.
Kamkubwa na ku appreciate tangia huko Wasafi, tangia umechora tattoo siri nini Wasafi, si Diamond Platnumz nini, na ku appreciate vile kakangu, naendelea kupenda kukupenda kupende dada yako Kusini in town, sio kusini wa kuchovya, Kusini in town.
Born there there.
She's my sister. Na Chingwea she's Kitol. Si mmenielewa?
Nakupata.
Msanii wa kwanza wa comedy kuongea Kimakonde is me.
Yeah.
Mwene no diski. Wangere wanafata.
Legend kwenye hilo swala.
Legend Mwene no diski, msanii wa kwanza kuongea Kimakonde. Na wadogo zangu wamenikuta kwenye sanaa.
Sahihi.
Nawapenda wadogo zangu, Tabu nampenda kutoka moyoni. Naombaga mitabu niite hata kutoa Tabu. Sasa hivi anaimba mdogo wangu.
Yeah, nimeona kwenye nyimbo yake.
Tabu anaimba. Na appreciate nyimbo. Mimi sijui kuimba. Lakini siku moja nimwambie Tabu, ukitaka video vixen niite mdogo wangu.
Yeah.
Tabu namkubali, Blaza Amo.
Malizana wanao kupitia Bongo 24.
Bongo 24 nawapenda sana washikaji zangu, wanangu. Jamani, tuna series yetu mpya iko YouTube. Nitaileta rasmi kwamba jamani YouTube inaitwa hivi inaitwa hivi kupitia Bongo 24. Na washikaji zangu, wanangu, washikaji zangu na appreciate, yani msisahau kuangalia Jua Kali kila kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Ndio.
Pia msisahau kuangalia Kazamoyo Street Azam TV saa 1 kamili pale Azam TV.
Imeisha.
Si umenielewa mnyama?
Imeisha. Kuelewa?
Si umenielewa?
Kupata?
Sijui umenielewa.
Kuelewa. Kwa safari yetu hapa nataka twende Zanzibar.
Mnyama. Tuna safari jamani ya Zanzibar, tuko na madam anaitwa Madam Simba, Madam Jackie kiboko kabisa. Tunaenda Zanzibar, tunakaa wiki hizo.
Tunapanda boti au ndege?
Boti ndugu yangu, mimi siwezi kupanda boti. Alafu nyie mambo nyinyi sio mmenirekodi nyinyi kule, mimi siwezi.
Yes, yeah. Hiyo imeisha hiyo, haipo tena, si tulifuta.
Huyo akanirekodi mimi. Mi siwezi jamani, mi naogopa jamani kupanda zile ngalao za kawaida. Mi nataka nipande ile boti kubwa kama Azam.
Ah, basi limeisha hilo.
Tuenda Zanzibar next time. Tuko Zanzibar next time, tuko Zanzibar tunakula bata.
Ndio.
Kitambo kipindi hicho Baba Pilika hajaoa yale wala nini, yani tunashuti yani kawaida, si umenielewa? Ah, namjua Tini miaka hiyo kitambo, kabla sio star.
Sahihi kabisa. Ah.
Ah, tunamwita Babi, Baba Pilika hivyo. Kipindi hicho mimi nimepanga nyumba haina single.
Ah.
Tini ananiambiaje, kwa nini tusitengeneze story, mtu anakuja kumfumania anapanda juu. Anambia
Na mlitengeneza?
Tulitengeneza movie hiyo, tulikuwa tuko Tini, alikuwa yuko Gondo Msambaa, alikuwa mama yangu Mama Rukia, ilikuwa Mr.
Ah.
Kevi mume wake Nikita Kaole. Tukapanga ile idea ikawa iko lio.
Kabisa. Sema kule mtaa Kazamoyo na kiwasha.
Ah. Ukiongelea Kazamoyo unaongelea Azam.
Yeah.
Kazamoyo tuko kule, director anaitwa Ali Njenje katengeneza, yani si unajua kwamba mtaa Uswahilini ukoje. Ukitaka Uswahilini typical Kazamoyo kuna ule Uswahili. Ukitaka vibaka, ukitaka watu wenye vibe, wenye aea wako Kazamoyo. Mimi Kazamoyo inaitwa Mama Upawa. Mama Upawa pale ni mbea, yani kodi zote hata zikifanyika usiku alfajiri mimi nazipata. Afu mimi Mama Upawa niko na mdogo wangu.
Ah.
Anaitwa Sina ambaye ni mpishi, yani mimi si muuza supu, huyu ndo nimemwajiri, nimemtoa kijijini kwa ajili kuosha vyombo nini, japokuwa mwenzangu naye anaumbea, lakini yani mbea strong,
Kamilika.
mbea strong ambaye mbea yuko hivi, si umenielewa?
Ndio.
Tuko na Sina ndani ya Kazamoyo.
Sina uko vizuri.
Poa.
Safi.
Safi.
Umbea wako unatija lakini.
Umbea una faida na hasara yake kwa maupawa.
Umeona kaka, mtu mbea sasa. Safari hii huyu mbea ananisaliti hata mimi dada yake ambaye nimemwajiri.
Bana. Sasa kwa nini unafanya hivi?
Mimi sinaangalia hela kama bi mkubwa mwenyewe anilipi vizuri, maupawa mbabaifu, kwa ajili gani simsaliti?
Kuna sini moja ile nilikiona ulikuwa unamsema mwenyekiti yule mama. Alafu unasema wenzako akatokea nyuma hii.
Ile mwenyekiti mama nyama yao, yani yule mwenyekiti kwa sababu si mwenyekiti kaongea, nikamwambia mwenyekiti, mimi amtongoze mtoto wangu, yani mwanangu amtie UTI sugu. Yani mwenyekiti nilimchamba nikamnyenyewa, lakini mwisho wa siku the end of the day mwenyekiti akawa rafiki yangu, mshikaji wangu, maisha mengine yaendelea na mwenyekiti.
Sahihi kabisa. Vipi kuhusiana na kazi za jua kali?
Jua kali, jua kali ipo. Jua kali kama jua kali, tuko na tajiri yetu Lamata Lea Mwenda Mseke, mama baby boy, si unajua baby boy in town.
New mama in town.
Mama ana mtoto wa kiume, mama yetu ana mtoto wa kiume. Kumbuka mama ana engage, si umeelewa?
Si ndio?
Mama ni mchumba, mama ana mtoto afu ni mchumba wa mtu anaitwa Lamata Lea.
Du.
Ile ukiongelea jua kali ni series ya dunia. Kuna series za kimataifa afu series za dunia. Jua kali ni series za dunia, si umenielewa? Jua kali muda wote ina damsh. Unaongelea DSTV, Maisha Magic Bongo.
Kulombo nazo.
Tuko na tajiri yetu Lamata, mamake baby boy, mtoto wetu hatujampa jina ila soon tunampa jina mtoto wetu. Afu jua kali ya moto.
Sahihi.
Mimi niko kwenye series za Azam, alafu niko series DSTV. Maisha Magic Bongo inaruka, jua kali inaruka kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku hizo.
5.
Ukiongelea Kazamoyo, Kazamoyo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Series ambayo iko, tuko na director wetu pale Ali Njenje. Yaani mimi na director,
Siku zote hizo upo kwenye kideo siku za wiki.
yaani mimi siku za wiki naanza Jumatano, Jumanne, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi niko Jua Kali DSTV. Ukiongelea Azam, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili saa 1 kamili unakutana na Kazamoyo Street.
Ndio.
Kazamoyo ina vibe.
Sahihi.
Sasa umenielewa?
Tunaangalia, si tunaona.
Sasa umeelewa Kazamoyo?
Moto. Okay, huko kwenye mambo ya uigizaji. Nafikiri nikulete pia kwenye music. Tangu mwaka 2023 uanze. Dadangu, na wewe muziki gani unapenda kusikiza sana?
Mimi katika mziki ninapenda kusikiliza, kwanza mi napenda mziki mzuri. Ukiongelea mziki mzuri, kuna mwanangu katoa nyimbo leo na siku ya tatu siku ya nne, anaitwa Luludiva, katoa nyimbo ya andazi, ex na andazi, unachagua nini?
Nachagua nazi.
Mi nachagua andazi,
Ex na bia.
nachagua bia,
Ex na ndazi.
nachagua andazi. Mshikaji wangu mwanangu katoa nyimbo ngoma ngoma new ngoma. Kumule kuna Rayvanny,
Ozu.
kuna Whozu, kuna Chino Wanawani.
Ozu.
New ngoma. Mimi najuaga siku zote Rudiva anajua. Rudiva fundi katoa migoma kama ile. Nimempitisha, nimempa maua yote, inachezeka. Ex na andazi, unachagua ni nachagua andazi. Mimi nina familia nyingi. Ukiongelea familia, mimi nina familia nyingi. Kwenye mambo ya mapiano.
Unamtia Ludiva kwenye mambo ya singeli na mwanangu Manifongo fundi kuliko Mavenge, anaimba nyimbo fulani hivi. Siku moja nikamwambia mdogo wangu, nikamwambia sisi tumelala tuko nyumbani, nikamwambia Mwajuma, unamwona Manifongo, yani ana nyimbo fulani hivi ambayo kwenye brain ya kichwa.
Una feel yani.
So mimi mwenzio, mimi napenda hip hop.
Okay.
Mimi napenda hip hop. Hip hop, msanii wangu wa kwanza wa hip hop Young Lunya.
Mbuzi.
Young Lunya mnyama, msanii wangu wa hip hop. Wa pili unakuja kumfuata Roma Mkatoliki. Ukiongelea mambo ya singeli, Manifongo Mnyamwezi, nyimbo fulani hivi amazing. Kuna Manifongo, kuna Dula, yani